Ya channel ya FYP Marketing. Katika siku ya leo nakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza picha kwa kutumia AI. Nadhani umekuwa ukiona video nyingi ambazo zimekuwa picha nyingi ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao, na hujui jinsi gani ambazo zinatengenezwa. Usisahau kusubscribe ili kuzidi kupata maujanja zaidi. Link ya website ipo kwenye description, unaweza ukaklik ili kwenda kufika kwenye website hii. Itahitajika kwanza uweze kulogin au utengeneze account, na hii ni free, itakuruhusu kutengeneze kwa free, kuweza kuomba kitu kiasi chochote. Kama unavyoona hii website ina tools. So, ngoja kwanza nishuke chini. Ina tools nyingi, video to video, na kuko ya kuchange kutoka kwenye video ya kawaida kwa katuni. Kuna nyingine hii ya kubadili background kwenye picha, na kwenye video pia, na kuna nyingine hii ya text to image, kuna image to image na 3D. Hizo ni tools ambazo zipo hapa. Sasa kuna hii tools ya text to image, hii hapa ndio ambayo sisi tunahitaji. Sasa kabla hatujaenda hapa, labda nikufahamishe kwanza, usisahau kutizama video mpaka mwisho kwa sababu mengi yanakuja. Nataka nikufahamishe kwamba website hii haitumii lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utakachotakiwa kabla ya kutengeneza picha, utafute website au application ambayo itakusaidia wewe kutranslate Kiswahili kwenda kwa lugha ya Kiingereza. So kama mimi hapa natumia Google Translate, ni rahisi na ni free kutranslate. Najua ipo kwenye simu yako, na kama ipo unaweza ukaingia Google afu ka search Google Translate ikawa inakusaidia. Kisha fanya hivyo, kuna utakuta ukisha login utakuta utatafuta hii tools ya text to image. Ya utabonyeza hiyo. Okay. Kama unavyoona hii wanakuonyesha hapa ni baadhi ya picha ambazo zimetengenezwa na watu, unaona hivi karibuni. Na hapa pia kuna hii sehemu nyingine nataka nikuelewesha website nzima, sitaki tena baadaye nionekane kama vile nakupa kidogo kidogo, sikupi vitu vizima. Nataka nikuonyeshe. Hapa kuna hii sehemu, unaona hapo kuna wanakuambia hapo kabisa hizo ukiona hapo kuna namba, maana yake wanakuambia mara ambazo utatumia kwenye kutengeneza hiyo video. Kwa mfano picha, kwa mfano mimi hapa nimetengeneza picha moja, kwa kawaida hapo huwa inakuwa 100. So kama unahitaji zaidi unaweza ukalipia ili uweze kuwa unatumia tu bila kuhesabiwa, tumia mara hivi mara hivi. Sasa hapo itakuwa 100%. Kadri unavyozidi kutumia ndio inazidi kupungua. Unatengenezaje? Kuna hii sehemu hii hapa ndio sehemu ya kuweka maandishi yako ambayo unahitaji. Sasa turudi kwanza kwenye nyuma kidogo, tuende kwenye Google Translate juu tuwe na idea ya kutengeneza picha ya mamba. Tafute kwanza tutengeneze picha ya mamba, au tutafute tutengeneze idea gani. Okay, hapa ndo unakwenda kuchange kwenye Google Translate. Sasa hapa nataka nitengeneze picha ya mtoto wa Kiafrika ana mkuki pamoja na kisu hivyo. So tunakwenda kutranslate. Hiyo ni idea ambayo tumeipata. Sijui kama ametranslate vyema hapa. So tunakwenda na hiyo ambayo imetranslate, ila tuna copy, tunarudi tena kwenye ile website. Link ipo kwenye description, ndipo ambapo nimeweka hiyo link. Kisha nakuja kupaste yale maandishi yangu ambayo nimecopy kule kutoka kwenye Google Translate, na kisha utabonyeza kwenye sehemu ya generate ambayo ipo eneo la chini kabisa. Hakikisha unatazama video mwanzo mpaka mwisho, sababu bado hatujamaliza na bado kuna mambo mengi ambayo natakiwa kukufahamisha. Kama unavyoona hapa juu, ukiona hii alama hapa juu ujue ina translate.
Ukiona hii alama, ukiona inazunguka zunguka hivyo, ujue hapo ndio ina translate. So tunakwenda kusubiri tuone kwa sekunde chache, tuone jinsi itakavyo translate, kwa sababu ndio lengo letu na nia yetu. Tusubiri. Kama unavyoona nimeweza kutranslate hizi baadhi ya picha hizi hapa, na ni idea zozote ambazo unaweza ukahitaji zozote. Pia hapa kuna idea nyingine hapa ambayo nayo. Okay, ngoja niweze ku paste tena nyingine. Unaweza ukaweka chochote, yani idea yoyote ambayo wewe unahitaji. Kisha tena utabonyeza generate, unatengeneza image yote ile ambayo unahitaji. Ndio website hii, link ipo kwenye description. Usisahau kutizama video mpaka mwisho. Twende moja kwa moja kukufahamisha zaidi. Subscribe wako kutakusaidia wewe kuzidi kupata video zetu pale tunapoachia kila siku. Kama unavyoona hii picha nyingine hii nimeitengeneza sasa hivi. Kama unavyoona hizo zote picha, hawa sio binadamu. Unaona? Hizi ni picha tu za kawaida nimetengeneza, ni maandishi ambayo nimetumia. Sasa nikitaka kudownload utabonyeza hapa. Kama wewe unahitaji kudownload, unabonyeza hapo. Na sio hiyo, ukishaandika tu watakuletea picha nne. Kama unavyoona nyingine hiyo hapo, pia hiyo sio watu hao. Nimetengeneza tu, nimegenerate. Pia ukitaka kudownload unabonyeza hapo. Na ni vyovyote vile ambavyo unaweza ukahitaji. Hii yani picha nyingi sana. Kwa tena turudi kwenye Google Translate tena tuandike idea nyingine, tuangalie mfano ya kijana mweusi yuko porini na kisu. Tuangalie kwanza ina kisu. Okay, tuna copy kisha tunarudi kwenye website. Kwa unatakiwa upate website au application ambayo itakusaidia kutranslate kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza ili uweze kutumia vyema kabisa. Unaweza ukatranslate picha ambazo unaweza kutengeneza picha, kugenerate picha ambazo unazihitaji kwa manufaa yako mwenyewe. Kwa hiyo kama una idea eneo, hata eneo tu, sio kwa watu tu, hata eneo pia unaweza ukagenerate. Mfano unataka kutengeneza picha mfano ya mawingu, sijui mbinguni, sijui kuzimu, ni wewe tu. Yaani ni wewe idea yako utakavyokuwa, kadri unavyoweza. Unaweza ukanyoosha maelezo, sema tu utaandika maelezo mafupi, ila unaweza ukanyoosha maelezo kadri unavyoweza. Ya, hizo zote unaona, hizo zote ni tumegenerate sasa hivi, tumegenerate nyingine hiyo, nyingine hii, nyingine hiyo hapo kama unavyoona. Haya, kwa wale ambao watahitaji kudownload, kisha bonyeza tu picha moja hapo, utabonyeza kwenye sehemu ya download. Utabonyeza kwenye sehemu ya download. Kama unavyoona itakuwa tayari imedownload picha yako. Download picha ambazo wewe unazihitaji kuzichukua uweze kuziweka kwenye simu yako na kwa mahitaji yako ambayo utayafanyia ni wewe mwenyewe. Sasa kama utazitumia kwa nini, kama utazitumia kwa nini, ni wewe sasa. So tuende kurudi tena nyuma nikuonyeshe kuhusu mambo mengine, kwa sababu nimekuonyesha jinsi ya kutengeneza picha kwa kutumia website, na kuko website nyingi na nitakuonyesha zingine siku zijazo. Sasa kutizama video ambazo utakuwa unaona nimeachia kila siku. Kama nilivyokueleza, website ina tools nyingi nyingi sana, itakusaidia vitu vingi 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 ukiwa mtumiaji. Kwa wale ambao wanahitaji kutoa background kwenye video, na ipo hapa vingi sana, unaweza kubadilisha hata rangi kama unavyoona hapo. Kuna tools nyingi, ila tutakuja kuzielezea siku nyingine. Mimi naitwa Dux Tahï Pro, tukutane katika wakati mwingine. Ciao.